Tarehe 19 mwezi wa 9 2023 majira ya saa 7:30 asubuhi walikamatwa na noti bandia 12 za nchini Zambia zenye thamani ya kwacha 50 kila moja. Pia walikamatwa na karatasi 10 zenye ukubwa wa A4 zikiwa zimechapishwa kwacha ya 50 kwa idadi ya noti 36. Lakini pia walikamatwa na karatasi moja ya A4 iliyochapishwa noti 4 zenye thamani ya kwacha 100. Aidha, watuhumiwa hao walikamatwa pia na vitu vingine. Walikuwa na visu viwili vikubwa, kimoja kidogo, mkasi mmoja ambao wanatumia kwa ajili ya kukatia hizo karatasi sasa zionekane kama ni noti na kutengeneza hizo noti za Zambia. Katika mahojiano walikuwa kwenye mwendelezo wa kuanza kutengeneza fedha za Kimarekani, yaani dola. Na tulipowahoji kwamba hizo dola wakizipata wanazipeleka wapi, wakasema kwamba walikuwa na mpango wa kuzipeleka Geita kwenye machimbo. Kwa hiyo inaonekana pia watu wanaochimba madini wawe makini sana, kwa sababu wanaweza wakauza madini yao kwa dola feki. Lakini pia wakasema mbali na hapo, walikuwa wanaelekea sasa kutengeneza fedha za Kitanzania. Na hizo fedha za Kitanzania kama nilivyosema, mara nyingi wanavizia wale watu wanaokwenda mnadani ambao wana haraka ya kuuza vitu vyao kwa ajili ya kununua na kuuza. Kwa hiyo pia na watu wa minadani nao tunawapa tahadhari kwamba wanapopewa zile fedha wawe makini kuzipokea ili wasije wakauziwa au wakapewa fedha ambazo ni bandia.
Katika kuangalia namna gani ya kuweza kudhibiti fedha hizi ambazo ni feki, Benki Kuu kama nilivyosema pale awali ni kwamba tunatoa elimu kubwa sana kwa wananchi, na katika kipindi kile cha kilimo, wakati watu wanavuna mazao yao, Benki Kuu iliweza kutembelea sehemu mbalimbali kwenye minada, kwenye mikusanyiko ambapo kuna watu, inatoa elimu hiyo kuonyesha ni namna gani ya kuweza kuzitambua fedha zetu za Kitanzania. Kwa sababu kama nilivyosema RPC tunaamini kabisa na tunajua kwamba watu wengi wanauza mazao yao, na mtu unaweza ukauza mazao yako ukitegemea kwamba umepata fedha, kumbe umepata makaratasi. Kwa hiyo unakuwa umepata hasara. Kwa hiyo Benki Kuu siku zote inatoa hiyo awareness kuhusu fedha hizo feki. Mara nyingi tunatoa hizo awareness, tunakwenda kwenye mabenki ya biashara, kama kuna watu pale tunawaelimisha, lakini vile vile na wale wenye hawa agents wa commercial banks, kuna wale ambao ni wakubwa zaidi, na wenyewe tunawaelimisha namna gani ya kuweza kuzitambua hizo fedha, kwa sababu kuna watu ambao wanaenda wanaweka pesa kwenye M-Pesa au wanaenda kubadilisha pale, lakini anajikuta kwamba amekusanya fedha ambazo ni fake, lakini anapokuja kuzipeleka benki anaambiwa kwamba hizi fedha ni fake, kwa hiyo anakula hasara. Kwa hiyo na wenyewe tunawaelimisha sana, na kwenye magulio mbalimbali, minada mbalimbali tunaelimisha ili watu waweze kufahamu kitu kama hicho. Na tunajua kama mtu akijua kwamba fedha hii ni fake akaitambua mapema, hata hao ambao wanatengeneza watajua kwamba tumeshajulikana, kwa hiyo wataweza kuacha hiyo biashara ambayo ni biashara haramu.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni Chota Mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z-Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111. Kumbukumbu namba ni 255 au andika neno Global. Weka kiasi ambacho ni shilingi 1000. Weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.